Na mtazamaji, shukrani sana kwa kusalia nasi. Hii ni KBC Channel 1. Tumeingia katika awamu ya pili ya lisaa hili la mazungumzo na kukuarifu tuna mijadala mbalimbali. Mimi ni Zainab Said, katika lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Sasa katika awamu hii ya pili tutakuwa tunazungumza tu mambo yanayohusiana na maafisa wa mawasiliano mema ama ukipenda public relation officers humu nchini. Kumbuka ni muungano ambao upo na utakuwa unasherehekea miaka 50 tangu kubuniwa kwake, na pia katika kusherehekea miaka hii wameandaa warsha ya wiki moja ambayo itakuwa inafanyika mjini Mombasa, na halitakuwa ni warsha tu ya kujumuisha maafisa kutoka humu nchini, hapana. Kutakuwa na maafisa kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi. Sasa ni mengi tu ambayo watakuwa wanajadili katika eneo hilo, katika kaunti hiyo ya Mombasa katika warsha hiyo. Lakini studioni kutusaidia kuelewa tu ni yapi watakuwa wanajadili katika wiki hiyo ambayo itakuwa inaandaliwa kati ya tarehe 14 na hadi tarehe 18. Studioni tuko naye katibu mkuu wa chama hicho cha maafisa wa mahusiano mema katika kampuni mbalimbali humu nchini, Noela Mutanda, atatusaidia tu kuelewa, je, ni hatua zipi zilizopigwa nchini na maafisa hao wa mahusiano mema katika kampuni mbalimbali? Je, ni changamoto zipi wanazokumbana nazo wanapotekeleza majukumu yao katika kipindi hiki cha miaka 50? Shukran sana Bwana Bi Noela Mutanda kukubali kuja kuzungumza nasi hapa KBC Channel 1.
Asante sana Zainab, na nimefurahi kwa mwaliko wako.
Naam.
Yeah.
Moja kwa moja tu tuelezee kuhusiana na PRSK. Je, muungano huu majukumu yake ni yapi?
Asante. Muungano wa PRSK, yani Public Relations Society of Kenya, ni muungano ya maafisa ambao katika kazi zao za kila siku ni kuzingatia mambo ya mawasiliano mema. Kwa hivyo tuko na maafisa kutoka idara za serikali, wale wenye katika private sector, wale kutoka kwenye agencies, development world, wote ambao wana katika kazi yao ya kila siku wanahudumisha mawasiliano mema ama what we would call in common terms public relations and communication practitioners. Na PRSK hii mwaka itakuwa inasherekea miaka 50 tangu ibuniwe kama chama, na tumekuwa na wanachama wengi tumekuwa tukikua polepole kuanzia mwanzo ilianzishwa tu kama ile ya I think ni vizuri tuwe na chama ya kuongelea mambo yetu yanayohusu biashara yetu na taaluma yetu, mambo kama hayo.
Okay.
Tumeendelea tukikua mdogo mdogo, wanavyosema kule kijijini ama mtaani, na hii leo hii tunasherehekea kwamba tuko na wanachama kama 15,000.
15,000.
Of course sio wote wamejisajili ama wako updated in terms of katika malipo ya kila mwaka, lakini tuko na wanachama nchini ambao wanafanya kazi ya mawasiliano ambayo inaelekea katika hiyo namba.
Naam. Muungano wote ama taasisi yoyote tu ama taaluma yoyote lazima inakumbwa na changamoto. Maafisa wa mawasiliano mema ni muhimu kabisa katika shirika lolote lile ambalo linanuia pengine kujiendeleza ama kuwa na uhusiano mwema kati ya wananchi ama pengine shirika moja kutoka shirika lingine. Katika muda huo miaka 50, wewe katibu mkuu utasema ni changamoto zipi ambazo wanachama wenyewe wanasema tu wanakumbana nazo hata wanapotekeleza majukumu yao?
Changamoto letu la ambalo ni kubwa sana ni kwamba hii taaluma ama biashara ya mawasiliano mema katika kazi hakuna sheria ambayo inapeana mwelekeo ili tunaweza tukafanya hii kazi. Na saizi tumekuwa tukiongea na serikali, the previous governments, kuhusu mambo ya kutengeneza sheria, ndio angalau tuwe na sheria, tutajua kwamba for you to be a qualified PR practitioner inafaa ukuwe umetimu kiwango gani cha elimu ama cha kufanya kazi.
Naam. Sheria, naam.
Lakini kwa saizi tuko na furaha kwamba katika speech yake ya kwanza waziri wa mawasiliano na teknolojia Bwana Eliud Owalo aliongea kuhusu mambo ya sheria kwamba akasema kwamba katika wizara yake na kazi yake
Naam.
ataipatia umbele ya hiyo kazi ya the PR bill. Kwa hivyo saizi tuko na bill tumetengeneza, tena tumerudi jikoni kui review, kuipiga msasa, kuifanya ikuwe relevant ndio isaidie wanachama vizuri, na tunatumaini kwamba ikifanywa hivyo basi biashara ama kazi yetu Tutakuwa tuna sheria ambayo itakuwa inatusaidia na pia itasaidia serikali kujua kwamba wakitaka kuajiri watu wa kufanya hii kazi ni nini haswa wanazingatia, ni wale watu ambao wamesajilishwa na chama na ni watu ambao kweli you know what you say, fit and proper katika kufanya hii biashara.
Piga msasa. Naam. Naam.
Tumekuwa pia na changamoto, lakini changamoto kuhusu the placement, placement ya wale maafisa wa mawasiliano, the PR officers, placement kwenye kazi ya, utapata kwamba afisa wa mawasiliano ameshikilia reputation ama jina la kampuni yako, kazi yake is very sensitive, lakini katika placement vile amewekwa in terms of rank and order haiko sambamba, haiendani na responsibilities ambazo amepewa.
Haiendani sambamba. Anatekeleza.
Na kama chama pia tunaongea na the various government institutions and relevant authorities kama SRC, the public service, on the need just to harmonize, kuharmonize kwamba maafisa katika placement kwenye kazi ambazo wanafanya na katika ofisi zao wamewekwa in the right places.
Naam. Tunatumai kwamba masuala hayo yataweza tu kuangaziwa, lakini maafisa wa uhusiano mema ama maafisa hao wa mawasiliano mema ni kiungo muhimu. Tuzungumzie tu shughuli ambayo imekamilika hivi sasa ya uchaguzi, japo tumejiondoa sasa hivi ni kufanya kazi. Je, kulikuwa na visa ambavyo maafisa wenyu pengine, kwa sababu kuna wakati unakosa kutofautisha wametoa taarifa ya ukweli ama ni propaganda. Je, mlikuwa na visa kama hivyo katika uchaguzi huu?
Interesting. Siasa na mawasiliano, hiyo mchanganyiko ni mchanganyiko yenye iko very interesting. Kama chama hatukupata ripoti kwamba kuna huyu mmoja wenu pengine amekuwa akieneza habari ambazo sio za kweli, ama kuna huyu mmoja wenyu ambaye wamehusika na mambo kama haya, lakini tulikuwa na warsha pia sisi wenyewe kwa wenyewe juu ya kuongea tu mambo ya siasa na kuongea katika hii mwenendo wa siasa, how do communicators ensure kwamba bado wanasema ukweli, kwa sababu mawasiliano cha muhimu kabisa ni kusema ukweli, kusema ukweli hata kama mambo hayaonekani ni kama ni vile ungependa yawe, lakini unaweza kusema hivyo kusema ukweli.
Kweli, kusema ukweli. Naam. Naam, pia hilo litakuwa linazidisha imani miongoni mwa wananchi ama wale ambao unaofanyia kazi. Mtazamaji, ni mazungumzo ambayo yanakuwa yanaendelea humu ndani, lakini kwa sasa hivi mwelekezi wangu ananiambia tunaelekea Egypt. Kumbuka ni kongamano la COP27 linaendelea nchini humo. Ni kongamano ambalo linaleta tu wadau kutoka mataifa ama kutoka ulimwenguni mzima kuzungumzia mabadiliko ya tabia nchi, na mwanahabari mwenza Brian Kimani yuko eneo hilo kwa sasa hivi. Hebu tumsikize tu ni yapi anatuelezea kutoka nchini Egypt.
Well, asante sana hapo Kenya Broadcasting Corporation. Sasa bado tuko hapa Sharm el Sheikh ambapo mazungumzo kuhusu hewa safi, kuhusu kawi inaendelea kupamba moto hapa, na sasa nataka kuongea na mwenyekiti wa kampuni la Africa. Nataka uji introduce wewe mwenyewe so that utuambie nyinyi mnahusika namna gani katika hii kongamano la COP27.
Asante sana Bwana Kimani, asante sana KBC kwa kuangazia mambo ambayo yanaendelea hapa katika kongamano ya COP27. Mimi naitwa John Kioli ambaye ni mwenyekiti Kenya Climate Change Working Group, kongamano ambalo linahusika na mambo ya mabadiliko tabia nchi.
Sasa kuna mambo mengi sana hapa yameongelelewa na kati ya hayo mambo ni kuhusu kawi safi. Na tunajua ya kwamba Kenya ina matumaini ya kwamba tutakuwa tuna generate ama tunatoa about 100% ya energy yote ambayo tutakuwa tunatumia Kenya by the year 2025 itakuwa safi.
Naam.
Hiyo mambo kama hayo yameongelewa hapa, maoni yako ni gani?
Ni kusema kuwa ya kimsingi ni kuwa kawi ambayo tunahitaji ni kawi safi, kawi ambayo inatokana na kama sola, kawi inatokana na Kutengenezwa kuhusu geothermal, kutoka kwa geothermal, na haya mambo yote tunaangalia katika kibiashara pia. Tunasema kuwa hii kawi si kawi tu, ni kawi ambayo itakuwa miundo msingi ya kufanya biashara, ya kuhusika na hospitali zetu ambazo zinahitaji kawi. Zahanati mingi za Kenya hazina kawi, maanisha kuwa hatuwezi weka zile chanjo, hatuwezi kutibu maybe wanawake ambao wanataka kupata watoto, hawawezi enda usiku pale, na hii inakuwa changamoto sana. Watoto wetu wa shule wanahitaji kusoma baada ya saa 12 jioni. Kawi inahitajika mingi sana, na Kenya iko na potential kubwa sana ya kawi safi nchini bara la Afrika. Lakini takriban milioni 800 ya watu Afrika hawana kawi safi, hawana kawi ambayo wanaweza tumia kupikia, bado wanatumia makaa, bado wanatumia kuni. Sasa tumekuja hapa kuangalia ni vipi tunaweza saidiwa na nchi ambazo zinaendelea ili kupata hela ambazo tunaweza sukumia watu wetu ambao wanaweza sasa kupata teknolojia sana sana, kwa sababu Bwana Kimani, ile inatupatia changamoto ni teknolojia. Hata sisi tukitengeneza haya majiko safi bado hatufiki kiwango ambacho kinafaa. Kwa hivyo tunataka hela ili tupate teknolojia. Kwa hivyo teknolojia ikuje na hela ambayo inaweza ambatana nayo. Ya pili ni kuwa kuna nchi ambazo hapa zile zimeendelea, ziliendelea kwa sababu ya kutumia viwanda ambazo zilikuwa zinatoa mvuke mchafu. Sasa Afrika na Kenya tumeanza kupata shida za kama ukame.
Well, najua ya kwamba swala la pesa limekuwa changamoto kubwa sana hapa na wachanganuzi wamekuwa wakiliongelea hili jambo. Tumefikia wapi sasa?
Kuna mambo mawili ya kimsingi. Kuna fidia, loss and damage. Kuna mambo ambayo yamefanyika nchi zetu za Afrika, nchi ambazo zinaendelea, ambazo hatuwezi kujua tutafanya vipi, kama vile ukame. Takriban ya milioni 2.500 ya wanyama wamekufa. Wanyama ambao walituletea riziki yetu, wanyama ambao wameleta watalii kuona. Sasa nani atatupatia fidia ya jambo ambalo lilifanyika? Maana yake hii mambo ya ukame ni mambo ya livelihood, ni mambo ya pesa, ni mambo ya miundo msingi ya familia zetu zimepotea. Familia mingi zimekosa hata riziki ya kuishi, hata ile jukumu letu ambalo tumefanya kama Afrika tumepoteza. Sasa tunasema aje, kuna loss and damage. Ya pili tunasema tupate pesa ambayo tutafanya vitu za haraka kama chakula. Tunahitaji chakula, tunahitaji pesa, tunahitaji miundo msingi kama mabarabara na kilimo chetu, ili tupate hela ambazo zitatoa kwa shimo ambalo tuko. Kuna nchi ambazo zinafaa kupatia hii pesa. Tuko hapa ili kuwasukumia, ili kuwapatia ile pressure, ili tupate pesa ambazo si ni right yetu, si eti tunaomba, ni right yetu kama Wakenya, kama Afrika.
Very well.
Naam.
Asante sana, na tunaomba ya kwamba hayo mambo ambayo tumekuwa tukiongelelea hapa yatazidi kuongelelewa katika kongamano ambazo zitakuwa zikiendelea pale. Asante sana Bwana Koli. Well, hiyo ni mambo ambayo yamekuwa yakitendeka hapa, na kama tunavyokuwa ama nilivyokuwa nikikuelezea ni ya kwamba haya mambo yataendelea kuchipuka tunavyoendelea katika kongamano hili la COP27. Sasa nataka kukurudisha pale shirika la KBC ili tuendelee na programu ya Kurunzi.
Shukran sana O'Brien Kimani kwa mjadala huu ama mazungumzo hayo ambayo yanaendelea nchini Egypt kuhusiana tu na mabadiliko ya tabia nchi. Ni kongamano ambalo linaendelea nchini humo. Kumbuka kuna swala la iwapo bara la Afrika linavyozidi kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi ama mabadiliko ya hewa, je, ni nani wanaopaswa kufidia? Bila shaka ni mazungumzo ambayo yanaendelea eneo hilo, na tutazidi tu kukuletea tu mazungumzo hayo pindi yanapojiri, wewe mtazamaji wetu hapo nje. Lakini sasa turudi humu ndani Ambapo tulikuwa tunazungumzia tu masuala ya mahusiano mema, maafisa wa mahusiano mema katika mashirika mbalimbali, na wanaandaa warsha mjini Mombasa kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 18 mwezi huu kuzungumzia mambo mengi tu, na warsha hii haihusishi tu maafisa wa humu nchini, inawahusisha maafisa pia wanaotoka nchi jirani za Afrika Mashariki. Studioni tuko naye Noila Mutanda kutusaidia tu kuelewa hili. Bi Noila Mutanda, turudi hapa nchini. Tumetoka Egypt, tumeona kwamba bara Afrika linasema kwamba mabadiliko ya tabia nchi yamechangiwa pia na mataifa mengine ya ughaibuni. Je, ni miongoni mwa mambo ambayo mtakuwa mnazungumzia katika warsha hii ambayo mnaiandaa mjini Mombasa?
Asante sana Zainab. Vile umesema kwamba warsha yetu itaanza Jumatatu hadi Ijumaa na ni mara ya kwanza ambao tunakuwa na warsha kama huu. Tunaita East African PR Week. Hii ni kwamba tumealika nchi ama maafisa kutoka nchi saba za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao kazi yao ni kazi ya mawasiliano mema kuja kwenye hii warsha. Na hii warsha tutakuwa na sehemu kama tatu. Sehemu ya kwanza ambayo ni Jumatatu na Jumanne tutakuwa tunaongelelea mambo ya mabadiliko ya hewa na tabia ya nchi, ama what we call sustainability agenda. Na vile umesema na vile tunaona saizi huko Egypt, everywhere, hasa hiyo ndio mambo ambayo dunia inaongea, the globe is talking about issues of sustainability. Na hapa nyumbani pia tunasema kwamba haya maneno ambayo ya mabadiliko ya hewa, tabia ya nchi, ni watu gani haswa ambao wanaeneza hii ujumbe eh? Tumesema katika hii warsha yetu tuweze kuongelelea haya maneno, tuweze kujua ni nini hasa inaendelea, inafaa nini isemwe na inafaa isemwe namna gani. Ukiangalia hapa nchini the issues of the climate, ESG, mambo kama hayo, watu wanaongelelea, lakini kuelewa ndio bado iko chini kidogo. Na tunatumai kwamba hii warsha yetu tu, baada ya hii warsha, wale ambao maafisa wa mawasiliano wataweza kukuwa na wataweza hamasishwa vizuri kuhusu haya mambo. So ndio, yes, kujibu swali lako, Jumatatu na Jumatano na Jumanne tutakuwa tunaongelelea mambo ya mabadiliko ya hewa.
Ya mabadiliko ya hewa. Naam, shukrani sana kwa hilo. Sasa tuzungumzie tu, je, kando na kuzungumzia mambo hayo ya hewa, umuhimu wa kongamano hili pengine ni upi katika wanachama ambao watakuwa wanashiriki, na je, pengine tutarajie tu ni baadhi ya mataifa gani yatakuwa yanahudhuria warsha hii?
Tumetarajia tuko na wanachama kutoka nchi saba. Tuko na watu of course kutoka Kenya, sisi ndio wa hosts. Tuna wenzetu kutoka Uganda, tuko na wenzetu kutoka Tanzania, tuko Burundi, Rwanda, South Sudan na DRC. Na katika mpangilio zetu na mikutano zetu tumekuwa na wale the chairman from all the countries. Na hivi sasa tumetarajia kupata kama wanachama karibu 50 kutoka Uganda. Tunatarajia watu kama 20 kutoka Tanzania, na pia mawaziri wao wa mawasiliano pia tunatarajia kwamba pia wataweza kuungana nasi. Nataka programu yetu tuna vitu mingi sana ambavyo tutakuwa tunaongelea kuhusu kazi zetu, the emerging trends, nini nafaa angalau ifanywe, na pia tutaweza kusign an MOU kati ya hizi nchi zote za Afrika Mashariki, an MOU of understanding ya kwamba EAPRA, the East African PR Association, tuweze kuibunisha upya. Na katika majadiliano yetu na wenzetu kutoka nchi za Afrika Mashariki tumekubaliana ya kwamba the secretariat, yani ofisi ya the East African PR Association kwa muda wa miaka 2 kuanzia next week watakuwa based hapa Kenya. Kwa hivyo PRSK tutakuwa na mtoto mchanga, tutakuwa na the East African PR Association ambao sasa ofisi yao itakuwa hapa. Hivi leo asubuhi tumekuwa na mkutano na waziri wa Afrika Mashariki Bi Rebecca Miano, na tumekuwa na majadiliano nzuri sana.
Na tumeongelea mambo ya EPI EAPRA na tukaweza kumjulisha umuhimu wa hii taaluma ya mawasiliano ama kazi yetu katika kueneza integration ama kufanya hii mjadala wa integration ikuwe rahisi kwa yeye na Afrika Mashariki. Na waziri ametusikiza na waziri ametuhakikishia kwamba atatupa msukumo ambao tunahitaji kuhakikisha kwamba hii kazi imeendelea vizuri.
Naam, shukongole sana kwa hatua hizo mlizopiga. Sasa tueleze, umesema kwamba mtatia saini mkataba wa kufanya kazi katika mataifa hayo saba ambayo yatakuwa yanashiriki katika kongamano hilo wiki ijayo. Kando tu na kuhakikisha kwamba kuna uhusiano mwema kati ya mataifa hayo, ni lipi lingine itaweza kufaidika kutokana na mkataba huu ambao mtakuwa mnautia saini tukimaliza?
Mkataba huo pia utaweza kutusaidia tukitaka like kufanya kazi kutoka nchi Kenya ama Uganda.
Naam.
Taaluma yetu unapata kuna mtu pengine anafanya kazi Kenya, anataka kwenda kufanya kazi Uganda. So tutakuwa na ile repository of professionals ndio ikuwe ni rahisi ukitaka kufanya kazi kule. A lot of things you don't have to go through so many other due diligences. Lakini pia ningependa kuongeza kwamba wiki ijayo pia tutakuwa tunatuza wale maafisa ambao wamebobea katika hii kazi, hii taaluma yetu.
Taaluma ya
Tunasherehekea miaka 50 tangu PRSK ibuniwe. Kwa hivyo tunatarajia kutuza maafisa 50 wale wachanga kwenye taaluma, wale ambao wamekita mizizi kwenye taaluma. Na tumekuwa na a judging panel, tumekuwa na nominations, watu wanachama wameweza kunominate officers ambao wanaona kwamba kweli huyu amefanya kazi nzuri, na tunatarajia kwamba Ijumaa ijayo tutaweza kutuza wale 50 ambao wamebobea katika hii taaluma. Na pia tuna tuzo la kampuni ambazo zimekuwa zikifanya kazi nzuri, the campaigns like PR campaigns, communication campaigns, the agencies, public sector iko open, na tumefungua nominations pia, na pia kutakuwa na tuzo la watu kama hao.
Naam. Bila shaka tutasubiri kuona ni yapi yatakuwa yanakuja ama yanajitokeza katika kongamano hilo, na tunawatakia kila laheri. Je, pengine wanahabari wamealikwa? Manake sisi na nyinyi kufanya kazi si ni kama tunaingiliana. Tumealikwa kuja
We call ourselves sisi ni cousins, eh? The PR people and watu wa magazeti. And it's interesting kwamba in the previous years watu walikuwa wanaanzia kwenye newsroom alafu I'm an example, nilianzia kwenye newsroom ndio nikavuka.
alafu wanavuka alafu
Of course watu wanahabari wamealikwa. Tumealika wenzenu kutoka kule Mombasa na pia wewe Zainab, karibu sana, tunakualika.
Mombasa. Asante sana. Tutafika huko na tuweze kuja na tumbo zetu tushibe na pia tujifunze mawili matatu kutokana na warsha hiyo.
Asante, karibu.
Mtazamaji, yamekuwa ni mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea humu studioni kuhusiana tu na warsha ya maafisa wa maelewano ama maafisa wa uhusiano mwema katika mashirika mbalimbali, katika taasisi mbalimbali. Wiki ijayo watakuwa wanaandaa warsha ambayo inajumuisha mataifa ama maafisa kutoka mataifa saba katika Afrika Mashariki, wakizungumzia mengi tu. Ametuelezea katibu wa shirika hilo nchini kwamba miongoni mwa mambo yanayojadiliwa ni mabadiliko ya tabia nchi, na pia watakuwa wanaweza kutia saini mkataba wa kuhakikisha kwamba wanafanya kazi na mataifa haya kwa urahisi. Tunasema shukrani sana kwako wewe kwa kutazama kuanzia pale mwanzo hadi kufikia hivi sasa. Nikukumbusha tu kwamba tunasema World Cup iko KBC. Zimesalia siku 10 tu kabla ya kuandaliwa kwa kombe la dunia nchini Qatar, na runinga ipendayo ya KBC Channel 1 imepewa haki miliki ya kupeperusha michuano 28. Kwa hivyo tutakuwa tupeperushia michuano ambayo inazua hisia pale unapotazama. Sisi tunakupa kibali cha kwenda nchini Qatar moja kwa moja kupitia sebule yako na runinga yako na remote yako. Kwa hivyo wewe ni kuketi tu hapo itakapotimu tarehe 20, KBC tunakuahidi kwamba tutakuwa tunakuletea michuano hiyo moja kwa moja hadi katika runinga yako. Shukran sana. Mimi ni Zainab Said. Katika lugha ya ishara amekuwa ni Lensa Odingo. Saa 7 kamili utakuwa unapata taarifa zetu kwa lugha ya Kimombo. Hadi wakati mwingine, Mola akiridhia. Masalam.